Takribani wahamiaji 69 wamefariki dunia wakiwemo raia 25 wa taifa la Mali kufuatia boti waliokuwa wamepanda kutokea Afrika Magharibi kwenda Hispania barani Ulaya kupinduka katika Bahari ya Atlantic upande wa Morocco. Shirika la Associated Press AP limesema jana kuwa mamlaka nchini Mali imethibitisha vifo vya raia wake 25 waliokuwa wakivuka kwa kutumia boti hiyo kwenda Kisiwa cha Canary nchini Hispania kupitia upande wa Morocco. Boti hiyo inadhaniwa kubeba wahamiaji 80 ilipata ajali hiyo Desemba 19 mwaka huu na watu 11 waliokolewa muda mfupi baada ya kuzama kwake. Mshauri wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Mali, Doulaye Keita, alipotoa taarifa kwa shirika la Associated Press, amesema idadi kubwa ya waathiriwa wa ajali hiyo kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Mali ni wakazi wa mkoa wa Kayes uliopo mashariki mwa taifa hilo. Njia ya Atlantic ni miongoni mwa njia zinazotumiwa na wahamiaji wengi kutoka mataifa ya Afrika Magharibi wanaojaribu kukimbilia na kutafuta kazi katika mataifa ya Ulaya hususan Hispania. Takwimu zinaonyesha takriban wahamiaji 41,425 walitua nchini Hispania kupitia Kisiwa cha Kanari katika kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka huu ikilinganishwa na wahamiaji 39,910 mwaka 2023. Uhamiaji wa watu hao nchi za Ulaya unatajwa na Umoja wa Mataifa kuwa unachochewa na migogoro inayoendelea katika mataifa ya Afrika Magharibi sambamba na changamoto ya ukosefu wa ajira na mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri uzalishaji mali na chakula hususan mataifa ikiwemo Mali. Miongoni mwa maeneo ambayo wahamiaji hao huyatumia kukatiza bahari ya Atlantic na kuingia Ulaya ni pamoja na fukwe zilizopo nchini Senegal, Gambia, Mauritania na Morocco, na njia hiyo inatajwa kuwa hatari kwa usalama wa binadamu kutokana na mawimbi yake kutotabirika. Kwa mujibu wa tovuti ya Walking Borders, zaidi ya watu 10,000 wamefariki wakijaribu kuvuka bahari hiyo kuelekea mataifa ya Ulaya mwaka huu. Idadi hiyo inatajwa kuwa kubwa zaidi tangu njia hiyo ianze kutumiwa na wahamiaji mwaka 2007. Katika njia hiyo ya bahari ya Atlantic, mlango unaoanzia taifa la Mauritania unatajwa kuwa zaidi ni hatari kupita kiasi kwa wahamiaji hao wanaouaga ukanda wa Sahel kutokana na kusababisha vifo vya wahamiaji takriban 6,829 kati ya hao 10,000 katika kipindi cha mwaka mmoja. Hata hivyo, tovuti ya Walking Borders imekuwa ikiwalaumu kutochukuliwa hatua dhidi ya wahamiaji na kusuasua kwa jitihada za uokozi kuchangia ongezeko la idadi ya wahamiaji wanaokufa wakijaribu kuvuka bahari hiyo. Pia ililaumu mamlaka za utawala katika mataifa ya Ulaya na Afrika kuweka mbele sheria za kudhibiti changamoto ya uhamiaji na kutelekeza haki ya kuishi kwa binadamu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.